Asante, asante, asante msanii.
Asante sana.
Tutaimalizia tena, tupeane space kidogo.
Yeah.
Karibu kwenye Show Tamu ya TV kwa mara ya kwanza.
Asante sana.
Kuna watu walianza kusikia kwenye ile ngoma yako ambayo umetoka kuiperform ya Yanga, ndo huyo huyo.
Ndio huyo huyo, yes.
So watu wengine huenda walikuwa hawakujui, lakini baada ya kutoa hii ngoma ambayo umefanya na Chino wakaanza kujua, ah, kumbe ndo huyo hapa. So ndo hao pia ambao wanakuangalia kwenye The Spark muda huu.
Yes, kabisa.
Hem, zungumza nao, waambie wewe ni nani.
Mimi naitwa Sir Jay, ndo jina langu la usanii, ila nina AK yangu ambayo watu wengi wanaifahamu pia, naitwa Mazegele Boy. Mimi ni msanii wa muziki wa kizazi kipya.
Oh yeah.
Yes.
Na Mazegele Boy ni nini?
Mazegele ni zamani kabisa, wakati tuko watoto tulikuwa na kempi yetu mtaani, ndio ilikuwa inaitwa Mazegele. Kwa hiyo mimi nikalibeba jina na sasa hivi umekuwa mtaa kabisa. Katika kugawa mitaa hii sasa hivi wameupa ni mtaa kabisa.
Okay.
Unaitwa Mazegele Street. Kwa hiyo mimi ni Mazegele Boy, nawakilisha kile kipande chote.
Nice.
Yes.
Okay, so ulikuwa unafanya project za mpira niseme. Tutaendelea kufanya zile project au tushajipata sasa hivi?
Yes.
Ni mbele kwa mbele tu.
Unajua mziki wenyewe una wigo mpana sana.
Okay.
Kwa hiyo nitapoona sasa hivi ni muda wa kurudi tena kwenye football, kuwapa burudani mashabiki, nitafanya tena kitu, kwa sababu mara ya mwisho nilivyofanya kilikuwa ni kitu kikubwa sana ambacho kimenitambulisha kwa ukubwa pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho nakithamini na najua kwenye hatua zangu ambazo nimezipiga kina mchango mkubwa.
Okay. Nice. Karibu kwenye The Spark ya Clouds TV. Kwa wale ambao ndio umetune muda huu, dondosha comment yako kwenye page ya Miss Lolo kwenye status yetu ya leo ambayo inakuambia una bando wala hauna kwenye simu yako, ukae saa 48 bila bando wala vocha kwenye simu yako.
Asante sana.
Alafu simu yako utaitumia kwa matumizi gani? Drop your comment kwenye page ya Miss Lolo, kwenye page ya Clouds TV. Anaitwa Sir Jay, ana hit na kibao chake ambao amempa mashavu Chino wana man, so chochote muulize kwenye page ya Miss Lolo. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukuwakilisha. Sir Jay, nimewahi kusikia kwamba ulipita kwenye Soso Fresh.
Yes.
Kipindi hicho ulikuwa unafanya Adam Mchomvu back in the days, lakini ulikuwa unafanyia muziki wa rap, yani kwa ulikuwa unafahamika kama msanii wa rap, lakini watu wengi sasa hivi tumekufahamu kupitia muziki wa mapiano.
Yes. Ndio.
So hii transmission imekujaje?
Ni kwenye kujitafuta na kufanya uchunguzi game linataka nini. Unajua kipindi kile tunafanya pia tulikuwa rappers wengi, yani wengi sana ambao tunajuana, yani tulikuwa wengi, lakini tobo sasa la kupita lilikuwa dogo, afu watu tuko wengi sana, kwa hiyo tukawa tunabanana, mwisho wa siku unakuta tunanyimana nafasi, hamna anaenda mbele, wote tunabaki hapo hapo. Kwa mimi kwenye kujitathmini mwenyewe, kwa sababu mziki una wigo mpana, kwa hiyo nikaona ngoja nipite njia peke yangu. Nikifanikiwa ni mimi, nikifeli ni mimi. Kwa hiyo mimi nilijitoa mwanga, na kwenye maisha ili ufanikiwe lazima ujitoe mwanga.
Okay. Ujitusu.
Ujitoe mwanga, kwa sababu watu wengi walizoea tu tutapita njia moja, wataenda wataenda, watabaki watabaki. Lakini mimi nikasema hapana, ngoja nitumie football kama daraja la kunisogeza zaidi kwa mashabiki kirahisi.
Nice, nice.
Yes.
Na mlikuwa wawili, mwanao yuko wapi yule?
Triple D.
Triple D.
Triple D alikuwa Singida, ila wiki iliyopita hapa amekuja Dar pia, amekuja tena Dar.
Okay. Nice.
Ila baada ya kufanya shangwe katika watu ambao tulikuwa tunafanya Soso Fresh, sisi ngoma yetu nafikiri ndio ilienda sana. Ilienda sana, ikawa inapata mashavu, inachezwa, ikaingia hadi kwenye nafikiri ni top 20 za radio. Kwa hiyo ni ngoma ambayo ilikuwa inapendwa na watu wengi. Umeona, kwa sababu pia ilikuwa ni ya mapenzi, hatukukaza sana.
Oh, yeah. Haikuwa ile ngumu sana.
Lakini ilienda, nashukuru Mungu, na pia ilitutambulisha.
Okay. Nice.
After that kila mtu akawa anapiga mishe zake zingine za kujitafuta, kwa sababu tushafunguliwa dunia tayari, kwa hiyo inabidi kuwa unachotaka sasa.
Kabisa.
Kwa hiyo mimi nikaona ngoja niwe ninachotaka, nikapitia upande wa football pia ikanipa mashabiki wengine zaidi.
Kabisa. Nice. Unyama ni mwingi.
Yes.
Lakini pia nimesikia ni Suti Bega Entertainment, right? Ndio wanakusimamia wewe.
Yeah. Yeah.
Wao walikupataje?
Mimi baada ya kwanza, Suti Bega ni mtu ambaye alikuwa ananifuatilia wakati pia anafanya ngoma za mpira. Na mimi watu wengi ambao walinijua kwenye ngoma za mpira walikuwa wanaamini kwamba mimi naweza tu kufiti upande huo, siwezi kufanya kitu kingine. Labda Sir Jay tu ni noma kwa sababu anapenda sana Yanga, anaweza tu kufanya vitu vinavyohusu mpira. Lakini kuna watu ambao walikuwa wananijua before, walikuwa wanajua kwamba Sir Jay anajitafuta, ila tunajua ni mnoma, anaweza akafanya vitu vingine.
Okay.
Kwa hiyo Suti Bega alianza kunifahamu kwenye wakati naimbia Young Africans. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo anaviona sasa hivi anasikia kwa alipita vinamsurprise zaidi. Ushaona yeye vinamsurprise zaidi na vinazidi kumpa moyo kwamba ni mtu ambaye mimi nimepambana huko na huko hadi nimejipambania hadi nimefika hii sehemu.
Oh yeah. Nice.
Kwa hiyo yeye aliniona wakati nafanya ngoma za Yanga, lakini pia nilikuwa karibu na club. Kwa hiyo akahisi labda kuna watu wengi walikuwa wanahisi kuna chochote kinaendelea mimi na club, labda na mkataba nao wa kuwaimbia, lakini mimi mwenyewe nilikuwa na malengo yangu binafsi, nafanya kwa mapenzi lakini na malengo yangu pia.
After that nikawa nilikuwa nimeanzisha session zangu za TikTok na Insta. Kuna challenge moja ilienda viral sana, nilikuwa naimba Easy. Kuna watu wananiita TikTok huku ni Mr Easy. Mr Easy yani ndio ilikuwa jina langu kabla ya kutoa. Nilikuwa naimbia wanawake wa mikoa mbalimbali na kutaja na tabia zao pia.
Wacha. Wacha. Tabia gani?
Wanangu pisi za da zina kizaza. Yani baada ya salamu utasikia bena njaa. Yani ni easy, easy.
Bana we. Okay. Oh yeah.
Ushaona like wanangu pisi za Dodoma, pisi za mji mkuu, wempe hela ya boda anakuja kwa miguu. Yani ni easy.
Kweli watu wa Dodoma? Okay.
Kwa hiyo lakini ilikuwa ni sio, yani sio kitu serious, yani ilikuwa nataja vitu ambavyo ni kimasiha, lakini ni challenge ambayo pia ilienda sana viral, watu wengi walikuwa wanaifuatilia.
Nice, nice, nice.
Na mimi hadi ukafika muda nikatamani nisiimbe, nifanya tu hizi challenge. Mbona ndo kama zinaondoka. Kwa hiyo ni mtu ambaye aliamini kuhusu Chila, akaona mbona Sir Jay tunaweza tukafanya kazi.
Okay.
Ni mtu ambaye anaweza akafikiria sana vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo ndo akanicheki, akani DM na alikuwa yuko mali.
Nice. Okay.
Akaniambia Sir Jay, mimi nimekufuatilia muda mrefu, ila sasa hivi nimeona kuna kitu kwenye mziki wako kina, yani una uwezo mkubwa, ila kuna kitu kinafeli. Kwa mimi nataka niongeze nguvu hapo ili tuweze kufikia malengo.
Okay, shout out kwake Sir Jay. Kabla hujatupa story kuhusiana na hii ngoma, asante kwa kuendelea kuitazama The Spark. Nenda kwenye page ya Miss Lolo pamoja na Clouds TV. Ukae saa 48 bila bando wala vocha kwenye simu yako. Simu yako utaitumia kwa matumizi gani? Shout out kwa Mina Ali, fantastic ulisema ambacho anakifanya Mina ndio ambacho atakifanya Mina. Anasema atakuwa anafuta tu picha yani kwenye simu yake. So shout out kwa Shafi Comedy anakuambia kujinyongea. Asante kwa Made Matrix anakuambia kucheza sana game. Shout out kwa Hawat Barbie anakuambia kwa save number za wasio na watu ambao hawana umuhimu. Shout out kwa Vumbi Kongo kutokea Vumbi la Kongo kutokea Mbeya anakuambia kusikiliza mziki. Shout out kwa Chaga anakuambia naangalia picha zangu nakagua kila picha ambayo sijawahi kuigusa. Shout out kwa Agent Juma Hussein anakuambia nitatumia kupiga picha kama kameramani na kupigia hesabu. Asante kwa Yusto anakuambia Wakorea wamejaa sana humu kwenye simu. Shout out kwa Lil Tony anakuambia kucheza game. Shout out kwa Papil Kiss anakuambia playlist ya Alikiba, Ngwea pamoja na J Mo. Asante kwa Seka Sendama anakuambia ata play games. Shout out kwa Mgudi anakuambia ni music. Sajimi anakuambia atacheza sana game. Asante kwa Abdiol anakuambia nitarudia rudia video ya wimbo wa Monde nitampata wapi? Asante kwa Haji anakuambia kucheza game na kusikiliza mziki. Shout out kwa Moby Savage anakuambia muziki pamoja na game. So tuambie na wewe kwenye page ya Miss Lolo pamoja na Clouds TV tuko na Sir Jay hitmaker wa Kabla hujatupa story, hebu tuambie ukae saa 48 bila bando wala vocha kwenye simu yako. Wewe utatumia matumizi gani kwenye simu yako?
Siku mbili hizo. Mimi mara nyingi ninavyokuwa naishiwa bando wakati wa mchana huwa natumia kusikiliza mziki na kucheza game.
Okay.
Ila wakati wa usiku huwa natumia sana kuandika mistari usiku.
Okay. So matumizi ni mengi. So tuambie na wewe kwenye page ya Miss Lolo pamoja na Clouds TV, shout out kwa hit song yako ngoma ni kali. So kwa yule ambaye ameicheck kwa mara ya kwanza maybe kupitia The Spark ya Clouds TV, hit song hii ilizaliwa vipi?
Shukran sana. Kwanza kabisa hii ngoma haikuwa kwenye mpango wa management kuwa ngoma ya kwanza kutoka. Wao wenyewe walikuwa tayari washakuwa na ngoma yao ambayo tulifanya, wakawa wanategemea iwe ni ngoma ya kwanza kutoka.
Okay. Ndio ingetoka.
Kwa hiyo kabla hiyo ngoma kutoka, mimi ndo nikawaletea hii demo ya verse moja.
No.
Nikawaletea, wakasikiliza, akasema hii ngoma mbona ndo muda wake, na ilikuwa verse moja tu kabla hatujamweka Chino. Lakini siku ambayo naenda kurekodi ngoma kwa Tron nilikutana na Chino pia. Kwa hiyo baada ya mizuka ya studio kupiga story mbili tatu, yeye akaondoka, mimi nikawa naendelea kufanya session yangu.
Yeah.
After that ngoma ikawa inahitaji sasa mtu wa kufanya verse ya pili. Tulipendekeza majina ya watu wengi kusema ukweli. Lakini yani Chino alipata kura nyingi sana pale studio. Bwana Chino hapo anaua, Chino anaua. Na kwa sababu jana yake wakati nakuja kufanya nilikutana naye, ikawa rahisi sana kumfikiria yeye pia.
Okay. Oh yeah.
Kwa mimi nikapeleka ombi langu kwa uongozi, bwana hapa tukimweka Chino hapa inakuwa noma. Nao wakafikiria, wakaona pia hata kibiashara iko vizuri kwa sababu Chino ni mtu ambaye anafanya vizuri sasa hivi kwenye game.
Nice. Oh yeah, sure.
Kwa hiyo wakamcheki, yakafanyika makubaliano, tukaja tukafanya kazi.
Okay.
Yes.
Nice. So mipango yako iko vipi? Ngoma inafanya vizuri. Tunajua wasanii wakishatoa ngoma kali kwenye comeback sasa kidogo inakuwa ni mtihani. Narudi vipi sasa mjini? Umejipangaje?
Kwanza niwaambie Watanzania wote ambao wanasikiliza The Spark sasa hivi, shukrani sana kwa support yenu, kwa sababu bila nyinyi mimi si chochote na sina haja hata kufanya huu muziki wenyewe.
Oh yeah. Sure.
Lakini kitu kingine, mipango iko vizuri na Ijumaa tunaachia kazi nyingine.
Okay.
Mimi naamini ni kazi nzuri, lakini watu nao wana sikio lao, lakini naamini nimefanya kitu kizuri kitawafurahisha. Na humo ndani vibe pia limezingatiwa. Tutacheza sana.
Au sio?
Yes.
Tumempa mashavu nani kwenye ngoma?
Hiyo niko mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu nishafanya collab, sasa hivi imenitambulisha vizuri na kuja na ngoma yangu ambayo nimemaliza mwenyewe.
Nice. Nice.
Verse ya kwanza, verse ya pili, chorus, kila kitu.
Oh yeah.
Yes.
So kwa yule ambaye ndo amekucheki, amekucheki sasa hivi kupitia The Spark, amependa kitu ambacho umekifanya, nini cha kushare naye sasa hivi ambaye anakuangalia?
Kwanza kabisa kitu kikubwa ambacho napenda kuwaambia Watanzania wote, mimi kitu kikubwa hadi kimenileta hapa ni support. Mimi naomba support, yani sitoacha kuomba support, kwa sababu bila support hamna haja ya mimi tena kufanya huu muziki.
Kabisa. Oh yeah.
Jamani, mimi ni kijana wenu, najitafutia riziki kupitia kipaji changu cha muziki.
Kabisa.
Naombeni support yenu. Hii ngoma ipo kwenye digital platform zote, napatikana kama Sir Jay TZ, SIRJAYTZ.
Oh yeah.
Nenda hapo, subscribe YouTube channel, ni follow huko Maboomplay, Audiomack na kwenye platform zingine zote, ili mradi wewe wa kwanza kila napotoa kazi zangu kufuatilia.
Kabisa.
Pia unaweza ukaja Instagram na ma TikTok, huko natumia pia Sir Jay TZ. Huko kunakuwa na sessions za kila siku, kwa sababu YouTube na sehemu zingine ni mpaka nitoe ngoma.
Oh yeah. Kabisa.
Lakini Insta kuna vitu vingi, yani kuna vitu vingi utaangalia performance shows na vitu vingine, content zingine za kila siku unaweza ukaona na ukaona unavutiwa zaidi. Yes.
Nyama ni mwingi. So support ya kwenu mashabiki wanahitaji wasanii wetu wanafanya vizuri. Asante kwa wote ambao walikuwa wanatazama The Spark ya Clouds TV. Shout out kwa wote ambao walikuwa wana share comments kwenye page ya Miss Lolo. Status yetu nakwambia hauna bando wala vocha kwenye simu yako kwa masaa 48 utatumia kufanya kitu gani? Shout out kwa Pasco anakwambia atacheza sana game. Asante kwa Miss Rin anakwambia anafuta namba za watu ambao hawajamtafuta muda mrefu. Shout out kwa Official Arch anakwambia atasikiliza sana mapiano. Shout out kwa Haji Sharis atacheza game na kusikiliza mziki. Asante kwa James Chopanga anakwambia I'll be playing games. Shout out kwa Mariam anakwambia atacheza sana game. Asante kwa Reboy. Shout out kwa D Hami anakwambia hapo natazama Buda Boss anakwambia nitatumia kuchati na Lolo, wacha. Asante pia kwa Skills. Shout out kwa Timi anakwambia atapitia screenshot zake. Na speaking of Kenny, anasema atasikiliza sana muziki wa mapiano. Nakupa mchongo au nakupa nafasi kwa wewe mtazamaji ambao unapenda muziki wa mapiano, sehemu ni moja tu ya kukutana tarehe 28 Warehouse pale Masaki, The Spark ya Clouds TV, DJ Fantastic, Lolo pamoja na Noxy Bailey. Tumepewa mashavu ya kusimamia mchongo huu. Wasanii wa mapiano watakuwa ni wengi sana. Kwa ufupi kabisa, atakuwepo moja kati ya wasanii ambao tumeanza naye show, shout out kwa Jaiva, lakini pia atakuwepo Clay na wasanii wengine. Endelea kufuatilia The Spark kila siku kwa ajili ya kujua listi nzima ya wasanii ambao watahusika kwenye mchongo wa Amapiano Police. Lakini pia Jumapili ni Mihogo Festival, si ndio?
Yeah.
So tupula pale, sehemu ni moja tu, Coco Beach, Dar es Salaam. Karibu sana. Nimeona kwenye list naye umehusika kwenye list naye pia.
Ipo eh?
Tunaua.
Basi fursa hii hapo. Jumapili tunakutana Coco Beach, it's all about Mihogo Festival. Tukutane pale wote ambao wanapenda mihogo asubuhi, inakuwa inahusika na chai pale, kachumbari nini, tunakutana pale. Amapiano Police ndio mchongo mzima, Jumamosi tarehe 28 mwezi huu hapa, mwezi wa 10. Shout out kwa Sir Jay, neno la kumaliza kabisa alafu tufunge show.
Support ndugu zangu.
Hamna maneno mengi, support.
Hakuna kitu kingine, ni support tu, mni support kijana wenu, niko hapa.
Oh yeah, shout out kwa Katunda behind the camera, shout out kwa DJ Fantastic, shout out kwa Howard, shout out kwa JB Kazumba, shout out kwa producer I see you.
Yeah.
Mimi naitwa Lolo, asante kwa kuendelea kuitazama The Spark Clouds TV Monday to Friday. Na sasa tulitazama ngoma, sasa tunataka kuona performance.
Yeah.
Tuue, si ndio? Watu waseme tunayemsupport ametisha kwenye The Spark.
Yes, tuwe. Anaua kweli?
Basi fresh tanzetu.